Kesho utanipitia, si ndio?
Yaani shogangu hata usijali. Saa 12 nawahi namba.
Usisahau kile kitabu, sawa?
Ah, kile cha Mase.
Eh, usisahau.
Ah, usiwazi.
Eh, maana kuna
Jamani.
Kila siku nyie mada tu ya shule tukiwa tunatoka maji. Kwani shule tuna nini?
Yaani mimi shule naona tunda na nikila mamwalimu. Ah! Yaani mwalimu eti nilikali.
Kama lile ni mwalimu la masi jamani linachapa.
Ah, ni hamna kwa.
Wewe sikiliza niwaambie, mwalimu wa Masi hata sio mkali, anakuchapa endapo usipokuwa mwelewa. Utamuona mkali, lakini ukiwa mwelewa, yule mwalimu mpole wewe.
Jamani, kama yule la biology jamani.
Mimi namuonaga mkali.
nyie nao ni kuto kujua kusoma tu. Kwanza mnanichosha, nataka niwaishe maji bana. Mimi naenda bana.
Bana tunajua kusoma, mbona tunakupigaga kwenye mtihani?
Eh, makubwa.
Ah, SIWEMA wai saa kesho asubuhi na mapema nitakupitia.
Aya.
Aya, bye.
Hey, yo, Fat.
Ah, ankoli.
Ah, anko.
Ah, tupo bana.
Ah, shukrani.
Ah, ankali, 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 ankali. Ah, ankali za siku.
Ah, ni nzuri bwana.
Ah.
Vipi?
Ah, ankali mambo mazuri. Mambo mazuri ankali.
Kama kawaida. Nini? Usijali anko.
Ankali.
Ah.
Mambo mazuri.
Safi kabisa.
Mambo ya Dar es Salaam hayo.
Wapi anko?
Umependeza.
Subiri kidogo anko.
Ah.
Nikupatie
Ah, uko na boda boda.
Subiri hapo vipi? Zitakutosha hizi? I'm sorry lakini sawa.
Boda boda msamee tu bwana. Mjomba wangu bwana huyu.
Shukrani.
Ah, mjomba tupo bwana.
Asante sana brother.
Leta kitanda bado umekaa. Mjomba wako vipi huyu?
Shangazi. Shikamoo. Mzima kabisa.
Mjomba anafika bado umekaa, leta kiti bwana, mjomba akae bwana.
Mjomba usijali mjomba. Si unajua tena mjomba.
Ah, kaa bwana, kaa. Mimi najua umetoka mbali sana, umetoka.
Yaani nimetoka sana hapa mjomba.
Kaa mjomba. Kaa mjomba, hichi hapa kiti hapa. Njoo, kaa mjomba, kaa mjomba. Kaa mjomba.
Asante sana mjomba.
Ah! Eh. Sikia naye shanga zako kazubaa sana. Eh. Mani, mjomba. Tupo bwana.
Niambie mjomba.
Za siku vipi?
Ni nzuri bwana.
Ah, yani toka tuwasiliane juzi ile kwenye simu. Ah, sema kweli mjomba anakuja huyu au ndo zile swaga swaga zake? Unajua tena mjomba.
Ah, mjomba mimi sijawahi kukuangusha. Sawa.
Ah, sema vizuri umekuja. Mambo mazuri.
Sawa.
Sema umekuta ndio tumetoka saizi kupata pata cha mchana, ila mambo sio mabaya. Atakuandalia.
Ah, lakini
Muandalie hebu nanili ankali hapa chakula, si unajua tena ankali.
usijali lakini.
Eti.
Sawa. Mimi nimeshakula hapa. Sawa. Usijali mjomba.
Asikanyoa dasi mnasemaga mnakulaga kidogo. Eh? Mambo mazuri ankali, naona kiatu safi.
Ah, mjomba.
Ila aka mjomba utaniachia aka.
Usijali hivi vitu vipo vingi mno mjomba.
Eh? Eh, utaniachia mjomba.
Nimekuja navyo vingi sana.
Na majezi mjomba utaniachia. Eh?
Mjomba usijali lakini.
Eti.
Sawa. Mambo yataenda vizuri.
Sawa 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 vizuri. Mimi ndio ninachokukubalia mjomba. Yaani mimi mjomba mimi hapo tena. Mimi na wewe.
Ah.
Yaani dadangu kweli alizaa kabisa hapa. Damu damu kabisa.
Kwani mimi mjomba, mimi na wewe tuishaga shuleni. Sasa mjomba, ngoja kwanza ninywe maji kwanza nipoze koo mjomba.
Ndio. Safari ni ndefu mjomba, safari ni ndefu.
Sikia sasa mjomba. Kwa nimekuja kwenye hili swala sasa. Tuliongea.
Lile ulonipigia simu.
Kuhusu nani? Yule mwanamke. Si unajua kabisa mjomba.
Kuhusu mchumba. Hilo siwaze mjomba. Mabinti kijijini wapo wengi. Nilikwambia hilo ukifika kijijini mjomba, hilo lenyewe halina shaka. Sawa?
Sawa sawa.
Ehe. Ile sasa. Tembezee linio wa moto.
Ni hela.
Sasa mjomba unijui tena?
Usijali hela. Shangazi.
Ndio nachokupendeza mjomba.
Niletee begi hapo.
Ah, wai wai na wewe bana. Eh, kaa na begi huko hapo hapo.
Ah, mjomba. Punguza ukali.
Ah, huyu sasa.
Sasa mjomba,
Leta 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 hapa.
usijali mjomba.
Kaa hapa mjomba. Na mimi sionekana mjini mjomba.
Sasa mjomba hapa. Mbona hii?
Eh.
Ah, limejaa pesa sana usijali.
Acha basi.
Ah.
Nioneshe kidogo basi.
Umeona?
Mjomba.
Mjomba, tulia.
Ankali.
Shingapi kwanza?
Kwa nipe bana.
Advance kwanza.
Ongeza ya pili na we mjomba bana.
Mjomba?
Ah, ongeza ya pili bana.
Si unaenda kuna nini?
Sawa bana, sasa sio sasa mwanangu mimi nikitoa tu nishie mwanangu naweza kurushia machenji mjomba kweli.
Sijali mjomba.
Sasa.
Sasa mjomba, tulia sasa. Hii hapa ya mwanzo.
Ah, ila hamna shida hii ya kahawa. Hii nitaenda kutamba nayo pale kunikawa.
Sasa mjomba,
Stori leo za uongo kunikawa paka watachoka.
fanya kama nilivyokuambia mjomba.
Hilo lenyewe mjomba. Umeshaweka yani ushaweka wepesi hapo. Hilo ndoa hofu.
Sasa.
Kuhusu hilo mjomba, kwa kweli hilo ndoa hofu. Yaani kufikia jioni majibu yote unayo. Kufikia jioni majibu yote unayo. Mshatia wepesi mjomba.
Si unajua mjomba, umri unazidi kwenda. Nahitaji kuwa na familia. Mwanamke.
We mjomba, hilo swali. Kwa sababu umri wenyewe umefikia ili uwe na mke. Takutafuta binti mzuri mwenyewe. Wewe mwenyewe utakubali mjomba.
Nitakuwa nitafutie mwanamke mzuri. Sawa.
Ila sasa
Sikia. So mzuri kwamba kuwa mweupe au nini, mzuri wa tabia.
mzuri sasa hivi mjomba sasa.
So mimi naamini huku kijijini wapo wengi.
Mabinti wote mimi hapa mtaani tunawajua, hapa vijijini tunawajua. Siwezi kukutafutia binti ovyo ovyo aenda kakaa mjini kule, hale mali zako alafu ufilisike. Si unajua tena mjomba.
Kweli mjomba.
Sasa kwa sababu umetia wepesi, ngoja nifike huku chini. Baki na shangazi yako hapo anakuta na kuandalia andalia
Alafu unajua nini mjomba?
eh?
Nimemisi mboga za majani.
Sasa huku Kisafu na Msusa ni kama vile ndio nyumbani kwao. Kwa hilo usiwaze. Sema nafika huku chini. Mwambie shangazi yako hawahi kukupikia. Sawa?
Hilo sijali mjomba.
Na mjuaga huyu akikaa kule anakaa tu anakaa tu anakaa anashindwa kujali mgeni. Sawa mjomba? Usiteseke, hapa ni nyumbani kwako.
Sawa sawa.
Kwa sasa mjomba, ngoja nifike huku chini.
Basi poa mjomba.
Sasa nashuka bondeni pale unanishagalishaaga mahindi nini? Napita hivi au sio nianzie huku?
Si unajua na mjomba mimi huku yani
Ila mnaacha nipite hivi. Sawa? Kwa mjomba.
poa mjomba, sasa fanya hivi.
Mjomba umeshatia wepesi. Ni mwendo wa. Unajua tena? Nakuja.
Sawa sawa mjomba.
Mjomba.
Haya bwana mjomba.
Nakuja mjomba.
Sawa sawa mjomba. Mjomba.
Hey, yo, Fuzz.
Ah!
My friendo, habari za siku nyingi rafiki yangu.
Bwana mzee Nasoro. Ila waga ni chizi wewe.
Malizia kalogwa tena.
Mbapo wewe. Yaani wewe kuta tuongee nini sasa?
Eti za siku. Wewe siku zako umeziona wewe?
Ah, acha ujinga. Alafu mimi naenda zangu huku chini.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda unapoenda, sema tumekutana katikati.
Ah bana, za siku.
Za siku kamuulize mke wako, naambie kaka. Eh? Mbona masikio marefu Masai nini? Naona tu unapuliza puliza kipuinto, shida ni nini?
Najua hauna hela kawa, nitafute baadaye.
Baada ya saa ngapi? Kulia mkurugenzi, kulia mkurugenzi. Nakutania mdogo wangu, tutakulamba.
Eh bana, vipi kwanza? Acha ujinga.
Shwari.
Kama kawa.
Mambo yanaendaje?
Safi, za siku vipi? Bwana umeadimika msilo wangu.
Kama jasho la kuku.
Ila sema nilikuwa nashuka huku chini.
Ndio.
Pale bondeni pale huyu mzee
Shusha mkono.
Asumani.
Mzee Asumani, bondeni kwa Mpajani.
Yes. Up. Hey.
Kuu daradeki mjie Mpajani kuna nini tena mmelisha?
Kwa mzee Asumani. Ah, hamna bana.
Ni nini shida?
Unajua mjomba wangu kaja. Masuala ya mjini.
Alafu unajua Yanga tumefuzu nusu finali na Stellenbosch.
Ah, ewa kwenu. Ila mimi ankali kaja.
Nani?
Si huyu wewe mjui mjomba wangu. Ambaye yuko da.
Ah, kule kwa kina Chinomani kama tuko Bongo Maniga, kama tuko Bongo Maniga, Maniga, sio Maniga.
Huko huko.
Ala kula deki.
Huyo huyo.
Ndio maana naona una shati yake vipi lakini?
Sasa hivi mimi napendeza, mimi sitegemee hela za kuchukuliwa kule sio masankuloni yo.
Ah, nasema jamani baba.
Hey! Mambo ya mjini.
Aya, naomba unijuze mbea mwenzangu wa kijiji.
Nilikuwa naenda bana kwa mzee Asmani.
Kuna nini?
Unajua mimi mjomba wangu kaja na shida moja.
Shida gani? Unajua sisi ndio wakereketo wa hiki kijiji. Shida gani?
Mjomba wangu bana mimi amekuja anataka kuoa.
Kuoa. Mashallah, alhamdulillah, astaghfirullah. Jamani, kweli?
Anaoa.
Anamuoa nani sasa?
Sitaka niende pale kwa mzee Asmani.
Wale watoto maraya wale, watoto vishankununku, watoto vishankunanku.
Amna bana. Kuna yule mwingine ametulia, mbona yule anaka sijasikia kabisa hapa tabia yake mbaya mbaya kabisa.
Nani Jasmine?
Achana na Jasmine.
Chiku, unamzungumzia Chiku? Unasema Chiku katulia. Mimi Chiku juzi nimemkuta kwenye shamba langu, yuko na yule mtoto yule wa mzee Mohamed, yule Juma, wako umutu, umutu, kuba babake. Unasema katulia.
Huyu Juma Mashavu huyu.
Juma mashavu. Afu jua na mashavu kama ya kwako. Ehe.
Nimegundua ni mnafiki alafu ni muongo.
Naomba unisikilize kaka vizuri. Kama mjomba wako amekuja kwa lengo la kutafuta mke, hilo limeisha. Kaka, mimi ndo kijumbe wa nyumba 30.
Acha basi.
Kwanza una mzigo?
Maswala mjini.
Shakuwa tajiri tayari mpaka sasa hivi.
Hela ni kama vile kibustani cha tembele. Unajua tena.
Basi naomba mikono yangu icheke kwanza, nikupe wajua habari njema.
Twende kuni point, mikono inacheka ila twende kuni point.
Nyumbani kwangu unapajua vizuri.
Aswa.
Binti yangu, mtoto wa marehemu nani?
Huyu aliofariki mwaka
Nyokozela wewe Amina. Kudadek.
Amina.
Na mnamaanisha kwamba SIWEMA. Binti yangu yule iko hivi, yuko sasa hivi kidato cha tatu. Shule imeshamshinda. Mtoto yule pale tayari anataka kuanza tabia za kudanga. Sasa mimi sitaki aharibikiwe, sitaki aharibikiwe, sitaki afe kama mamake. Mamake mwenyewe alikufa na corona. Hivi corona zenyewe si ndio zilikuwa zile za nini zile?
Hizo hizo.
Namtaka SIWEMA aolewe. Ndio jambo la msingi. Ndio maana nimekwambia hivi, mimi kwangu nina kitu kizuri. Fanya kitu kimoja, naomba mkono ucheke.
Acha nayo kwanza. Uko serious?
Kaka, namaanisha.
Kazi imeisha.
Naomba mkono ucheke. Toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe.
Naomba tu jikadie mwenyewe. Naomba ujikadie mwenyewe.
Ujue kwetu kijijini 10,000 ni kama laki. Asalale. Laki. My friend.
Maneno kidogo.
Nguvu nyingi.
Chukua moja.
Haina shida.
Hii ya kwangu.
Ai, ndogo chukua.
Hii natamani kunikawa pumbavu.
Yaani leo mke wangu leo kwa mama leo nyama. Leo nyama ni umu tu, umu tu, umu tu kuda dadeki.
Sikia sasa. Huo ni utangulizi tu huo. Hela zenyewe pale kwako utakuwa unaziona zinazuazula kama kuku.
Kaka fanya. Nilikuwa naenda kushoto. Sasa nanyoosha. Nakwambiaje? Ni umu tu leo.
Na mimi nilikuwa naenda huko. Nailisha narudi huko.
Kaka, tukutane kwenye kawaji jioni.
Naomba liwe serious.
Kaka, niko serious.
Harusi mapema.
Baadaye. Yaani vijana wa siku hizi mara mtoto kauta, mtoto kauta, mara bongo maniga, kama tuko bongo maniga. Jamani. We mama wewe.
Mme wangu leo na habari gani leo mme wangu?
Kibagarashia from Katari. Mama, ukiona vibagarashia vipya vimekuja, achana na vibagarashia vya Mkojani. Kudadadeki.
Lazizi huyo.
Mi hao.
How are you?
Asalamu alaikum kudadadeki. Hebu njoo ni wao kwanza basi.
Wow, Lazizi.
Maana nakwambia kilichonikuta leo. Mambo mzima lakini
Poa mme wangu. Yaani mme wangu leo na habari gani? Salala.
anapenda hela huyu.
10,000. Wangu leo 10,000. Atuli matembele leo.
Nimekwambiaje? Naomba unisikilize vizuri. Hayo matembele wape bata leo.
Atuli matembele majirani, jamani mume wangu kanipa shilingi 10,000 majirani.
Wape bata. Mume mwenyewe sasa.
Mume wangu.
Na habari mpya mama. Naomba tu ukae usikize kwa makini.
Si umeona?
Jamani,
Sasa wewe naye sofa lenyewe alijua kabisa sofa yenyewe ni miaka 7 ile hujanunua hata moja.
yaani
Unakaa tena vibaya. Ah, basi lakini kwa sababu leo mume wangu leo umeniletea 10,000.
yaani 10,000 nikupe niumie. Kiuno changu mimi jamani.
Na haya basi sasa mume wangu ainuka inuka kidogo. Niambie kwanza hizo habari ulizosema maana nazitamani.
Naona kama washeli huku imefunguka hivi.
Au nikupe nyonyo unyonye?
Hapana.
Unyonye.
Hizo nyonyo mama zime hapana, achana nazo. Sasa naomba unisikize kwa makini.
Eh.
Umeona hiyo 10,000?
Si ai hapa.
Umeiweka wapi? Unaiweka wapi?
Si nilikuwa naitunza na mume wangu si kwenye manyonyo.
Unaitunzia wapi? Kwenye maneno ije badilike iwe 2,000. Mwanamke mwenyewe umejaa chuma ulete tu wewe. Noksi tu.
Kama wewe vile.
Sasa naomba unisikilize.
10,000 umetoa wapi?
Nisikilize mama. Nina habari nje
Mpya njema kwa Bwana.
kutoka kwa alo.